Huu ni wasaa wa neno na Pastor Aloyce.
Andike somo inasema hatua za kufuata kufikia nchi yenye maziwa na asali, au tunaweza tukasema maisha mazuri. Hatua za kufuata kufikia nchi yenye maziwa na asali, kufikia hatima, kufika kileleni, kufika mwisho wa jambo lako unalolianzisha. Sasa zipo hatua za kufuata, na kwa huu muda ambao umebaki, kwa sababu tumepata muda mwingi wa kuomba, nataka nikupitishe ili uweze kuelewa kwamba kuna maeneo Mungu amekuandalia uende, kuna mahali Bwana amekuandalia uende, lakini hauwezi ukafika kama hutafuata hizi hatua. Na Mungu akikupa neema ukazifuata hizi hatua, utaona namna ambavyo itakuwa ni rahisi kufikia hatima, itakuwa ni rahisi kufikia ule mwanzo, ule mwisho mzuri. Hebu nifungulie kile kitabu cha Kutoka 3:8. Kutoka 3:8 ndio msingi wa somo, linaanzia hapo. Kutoka 3:8. Kutoka 3:8 ili tuweze kufika kwenye hatima. Kutoka 3:8. Haya, naomba tusome wote kwa sauti. 1, 2, 3, twende. Nami nimeshuka ili niwaokoe kutoka kwa mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hadi nchi njema, kisha pana, nchi itirikayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Muhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Bwana tusaidie sana. Sasa naomba nisikilize. Nimesema kwamba hatua za kufuata ili uweze kuifikia Kanani yako, uweze kufikia kwenye hatua ambayo Bwana amekupa katika maisha haya, amekupa kwenye huduma. Jambo la kwanza ambalo kabisa tunaona msingi wake ni kwamba hawa watu waliomba sana, na walipoomba sana Bwana akashuka akawasikia, akawaambia kwamba nataka niwapandishe, niwapeleke kwenye nchi yenye asali, nchi itiririkayo maziwa. Tunaelewana? Lakini katika ile nchi ambayo Yesu anaisema kulikuwa na jamaa walikuwa wanakaa. Haikuwa nchi ambayo haina watu. Tunaelewana? Ile nchi ilikuwa ina watu, na wale watu walikuwa ni wababe, wasingeweza kutoka kivyo hivyo. Lazima kuna jukumu au kuna mambo ambayo walitakiwa wayafanye ili hao jamaa waweze kuondoka. Okay. Unapotaka kwenda kununua ardhi, unapoanza kujenga nyumba, unapoanza kufanya maendeleo, kumbuka ya kwamba kwa mfano chukue kwenye ardhi. Ile ardhi utakuta ina watu. Kuna watu wanakaa pale. Na kuna maneno yalisemwa pale. Na kuna vitu vitamkwa pale. Kwa hiyo kuichukua ile ardhi sio kazi nyepesi. Inahitaji hatua hizi ambazo nataka nikufundishe. Inahitaji mkono wa Bwana. Na ndio maana nasema kwamba lakini ile nchi ni kweli ni nzuri, ni kweli iko vizuri, ila ina watu. Mahali hapo wanakaa Wakanani, wanakaa Wahiti, wanakaa Waamori, wanakaa Waperizi, wanakaa Wahivi na wanakaa Wayebusi. Hao watu ndio ambao wanamiliki. Ili uweze kumiliki lazima uondoe kwanza, ndipo uweze kujenga, ndipo uweze kuishi. Ndio maana kuna mazingira huwa yanafika, mtu anaweza kanunua kiwanja akashindwa kujenga. Kwa nini? Kwa sababu kuna majamaa yako pale, kila ukitaka kuweka msingi ananyonya uchumi. Watakuruhusu ufanye mambo mengine, watakuruhusu usomeshe watoto, watakuruhusu ufanye vitu vingine, lakini ikija swala la kujenga yanakamatia hapo hapo. Unakuta huna msukumo wa kwenda kujenga. Ukijiuliza ni kwa nini kiwanja cha kwako kinakaa mpaka miaka 10, mpaka miaka 15, matokeo yake unajikuta unasema ngoja tu nikiuze. Kuna haya majamaa yamekaa pale. Hizi Roho bado zinafanya kazi mpaka leo. Ili uweze kumiliki lazima uziondoe, ndipo unapata uhalali wa kumiliki katika jina la Yesu. Tunaelewana? Ndio maana baada ya hapo hawa jamaa wakiondoka, unapata msukumo wa kujenga, unapata mpenyo wa fedha wa kujenga. Lakini kama yamekaa yametulia, kila ukienda kwenye hilo eneo yamekaa pale, yanakusikilizia. Kiwanja cha kwako kwa gharama zako, kwa fedha zako, lakini hutoboi. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Sema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninaitamkia ardhi yangu, ninaitamkia ardhi yangu. Kama kuna Mhivi, kama kuna Myebusi, kama kuna Mhiti, roho zote ambazo zinanizuia nisijenge, ninaziondoa katika jina la Yesu, ninaziondoa katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya vikishaondoka, unapata hamu, unapata shauku ya kujenga. Yakikaa pale mama, ujengi baba, utakuna kiangalia, utakuna sema nina kiwanja sehemu fulani, nina kiwanja sehemu fulani, kukijenga ng'o. Kwa nini? Yamekaa, yanakusikilizia, yanakusikia. Lazima upambane naye. Ndio maana nataka nikufundishe uone kwamba unatakiwa upambane ili uweze kufika pale, ili uweze kuhamia kwako, ili uweze kukaa pale. Unatakiwa upambane. Nataka kufundisha maombi ya kuomba hapa, namna ambavyo unatakiwa upambane mpaka uweze kupata mpenyo. Hatua ya kwanza sasa. Hatua ya kwanza, unataka upambane ufikie mpenyo wako. Hatua ya kwanza, omba. Kuomba kwa bidii sana. Unataka ufike kule Kanani, kuomba kwa bidii sana. Na adui amewaminya baadhi ya watu, amewanyima kuomba kwa bidii. Anajua kwamba utakapoomba kwa bidii utaenda Kanani. Anajua utakapoomba kwa bidii utanunua kiwanja. Anajua utakapoomba kwa bidii utafanya maendeleo. Anakaba pale pale ya kwamba hapana, na kunyima kuomba. Sema anachomoka katika jina la Yesu. Yeah. Kuomba kwa bidii sana. Luka 18:1 yote. No, nianzie moja, sorry. Nianzie moja. Hapo siku akamwambia mfano ya kwamba imewapasa kuomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote. Akatoa mfano akasema, palikuwa na hakimu katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Alikuwepo hakimu. Kwenye tafsiri ya Swahili Union Version wamesema kadhi. Sawa? Ya, angalia. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipate haki na adui wangu. Anamwendea mara kwa mara yule hakimu ya kwamba hakimu, nimedhulumiwa, haki yangu imedhulumika, naomba unisaidie. Na hakimu akawa anaenda mara kwa mara, lakini yule hakimu anasemaje? Twende fungu la 4. Naye kwa muda alikataa, akasema hapana, mimi siwezi nikafanya hiyo kazi. Kwanza wewe ni mjane, huna hela, siwezi nikakusaidia. Akasemaje? Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu. Kwa hiyo alikuwa anajua kabisa kwamba mimi simchi Mungu na mimi sijali watu. Lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Naomba niangalie sasa. Huyo hakimu alikuwa anafatwa na mwanamke mjane mara kwa mara. Asubuhi anaye, mchana anaye, usiku anaye, kwa jambo lile lile, nataka haki yangu, nataka haki yangu, nataka haki yangu. Yule hakimu mwishowe akasema, amenichosha, nimechoka sasa, nitafanya kwa sababu asije akanisumbua tena. Ni mfano ambao Yesu alikuwa anautoa. Na Yesu anasemaje? Anakuja anasema ya kwamba, angalia fungu la 6. Anakuja anasemaje ya kwamba Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule hakimu dhalimu. Twende mtu wa Mungu. Na Mungu Je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Yesu anatufundisha, nasema ya kwamba tunatakiwa tuombe mara kwa mara. Jambo lako liombe kwa bidii ili uweze kwenda kwenye nchi ya ahadi, nchi ya Kanani, nchi yenye itiririkayo maziwa na asali. Kwa maana nyingine, ili uweze kufika kwenye destiny yako, unatakiwa uombe kwa bidii sana. Unatakiwa umsumbue Mungu. Asubuhi unaye, Bwana nataka kiwanja ise, Bwana nataka nijenge, Bwana nataka nifanye biashara. Mchana unaye, usiku unaye. Omba mara kwa mara, mara kwa mara. Hiyo ni hatua ya kwanza ya kupeleka kiwango kingine. Bwana tusaidie sana. Lakini kama utanyamaza, utabaki katika hali ile ile mwaka nenda rudi, mwaka nenda rudi. Yule wa 2005 ndo wa 2025, yule wa mwaka 95 ndo wa mwaka 2025. Usiishi maisha hayo. Mungu anataka kupeleka hatua nyingine, isipokuwa anataka uombe, anataka umwambie. Tunaelewana wapendwa? Yeah. Mungu anataka upaze sauti, ukasirike, umwambie Bwana. Tazama, ulitoa mfano wa yule hakimu dhalimu alivyomsaidia yule mjane kwa sababu ya kumsumbua. Haleluya! Hii ni hatua ya kwanza kabisa, ni hatua ya kwanza kabisa, hatua ya kwanza kabisa. Mwangalie Danieli 6:10, angalia Danieli 6:10. Huyu jamaa naye aliomba kweli kweli, aliomba sana. Walikaa utumwani miaka 70. Danieli anasema kwa kuvisoma akaja kugundua kwamba tunatakiwa tutoke hapa, akaelewa. Na baadaye alivyoelewa akaingia maombi ya siku 21, anaomba, anaomba jambo lile lile, anaomba jambo lile. Angalia kwenye Danieli 6. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kuelekea Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali akishukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Kwa Danieli alikuwa na tabia ya kuomba mara tatu kwa siku. Nisaidie kumwambia mwenzako, wewe unaomba mara ngapi kwa siku? Kuna ambao wanaomba mara tatu kwa siku. Unajua kwa sababu gani? Wanaombea chai ya asubuhi, wanaombea chakula cha mchana, wanaombea na chakula cha usiku. Basi Mungu asante kwa chai hii, amen. Mungu asante kwa chakula cha mchana kinitie nguvu, amen. Mungu asante kwa chakula cha usiku kinitie nguvu, nisivimbewe usiku, nilale vizuri, amen. Amemaliza maombi ya siku, maombi usiku kutoka mara tatu. Hatuzungumzi maombi hayo. Ninachokufundisha ni nini hapa? Unatakiwa uwe na tabia ya kuomba kila siku. Kwa nini? Kwa sababu kuna maeneo unatakiwa uende, kuna viwango unatakiwa uende. Huwezi kwenda viwango kama uombi mama, huwezi kwenda viwango kama uombi kijana, haiwezekani. Lazima upige magoti, lazima upaze sauti mbele za Bwana. Mambo mengine yatatokea kwa sababu ya kuomba. Haleluya! Tunaelewana wapendwa? Mambo mengine yatatokea kwa kuomba. Njoo mlilie Bwana, njoo mtafute Bwana. Kuna mtu mmoja wiki hii nilisikia habari zake, sawa, wiki hii yaani nafikiri aliweka tu ratiba ya kuwa anakuja kanisani kuomba. Nafikiri sijui, maana muda mwingi unakuta kanisani tunaomba, tunasafisha kanisa la Mungu. So hata kama limeshabadilika, imeshakuwa safi kabisa, anasafisha, anaomba. Sasa akawa naomba, akiwa alikuwa anaombea jambo hilo, baadaye Mungu akamtendea, Mungu akafanya, sio hapa hapa kanisani, Mungu akafanya. Sasa unajua Mungu anapotenda, wengine kujizuia ni kazi. Alijikuta anapiga kelele. Unajua kupiga kelele?
Piga kelele mpaka watu wakabidi waje sasa waone kuna kitu gani kimetokea hapo kanisani. Tunaelewana wapendwa? Kwa nini Mungu alifanya kitu ambacho alikuwa anakiomba siku nyingi sana, lakini Mungu akampokea na Mungu akafanya na Mungu akatenda, akasema siwezi kunyamaza, akapaza sauti akapiga kelele akimshangilia Bwana kwa ushindi ambao amempa. Angalia chanzo chake ni nini? Magotini. Magotini. Kuna mtu mwingine hata kupiga magoti kuomba ni bindi, hajawahi toka mwaka uanze, anatembea anakuja miguu anaondoka. Unatakiwa uwe na tabia ya kwenda mbele za Mungu kuomba. Mambo mengine yanatokea kwa kuomba, mipenyo mingine inatokea kwa kuomba, madirisha yanafunguka kwa kuomba. Wakati ule akina Paulo na Sila walipokuwa gerezani, hawakwenda kulia gerezani, walianza kusali na kuomba wakimwimbia Bwana. Maandiko yananiambia kwamba ile misingi ya gereza ikatikiswa, ilitikiswa kwa sababu ya maombi, na baadaye wakapata mpenyo, wakafunguliwa kwa sababu ya maombi. Wewe unapoendelea kunyamaza, changamoto yako inaendelea kuwa pale pale. Haleluya. Mwambie mwenzako endelea kunyamaza. Mwambie usimuogope, mwambie endelea kunyamaza. Yeah, endelea kunyamaza. Mwambie endelea kuogopa kuomba. Yeah. Mwambie endelea kuogopa kufunga. Mwambie usimwogope, mwambie endelea kuogopa kufunga. Yeah. Adui yuko kazini anafanya kazi asilimia. Yuko kazini 100%. Wewe unaponyamaza yeye anasema. Wewe unatakiwa useme, umnyamazishe. Na unamnyamazisha kwenye maombi. Anasema mchungaji, mbona hiyo sasa imekuwa ni ngumu mno? Mimi nakupa hatua. Unafikiri kwenda kwenye nchi ya ahadi au kufikia malengo uliyoyapanga, unadhani kazi nyepesi? Wakati wao unapanga kwamba mwaka huu nitafanya hiki, nafanya hiki, nafanya kile, na adui naye anasema mwaka huu nitapangua hicho, nitapangua kile, nitapangua hiki. Ndio maana mwisho wa siku unajikuta unaandika mipango kwenye makaratasi, yanaishaga kwenye makaratasi. Unajiuliza kwa nini mambo hayatokei? Hauombi. Kwa nini mambo hayatokei? Nimepanga mipango. Ni kweli mipango yako ni mizuri. Kila ukimuonyesha mtu akikuangalia anasema ya, hii plani imeenda shule. Ni sawa kabisa imeenda shule. Lakini bila maombi ndugu yangu itabaki kwenye makaratasi. Yaani utabaki unasema kwamba mwaka huu utafanya hivi. Alafu mwaka ukipinduka unasema yani huu mwaka uniache, utakuacha usipoingia kwenye maombi. Huu mwaka uniache. Huu mwaka uniache. Sasa wote waje, huu mwaka uniache. Utakuacha kama hujaingia, kama hujazama, kama hujamlilia Bwana mfungua njia, kama hujamlilia Bwana mfungua. Unaweza kuwa na biashara lakini mambo hayaendi vizuri. Unaweza kuwa na kazi lakini kazi haikusaidii. Unahitaji maombi. Unahitaji uombe, usimame uombe, ukazane ili umuone Bwana akitokeza njia mahali ambapo hapana njia. Unafikiri kwamba mpaka Bwana ashuke akutengenezee njia mahali ambapo hapana njia? Wewe ukiwa umekaa tu, umerelax Januari mpaka Disemba haufungi, unabugia tu. Kila siku ni kubugia, kuja kupumzika hata siku moja. Halafu baada ya hapo Mungu aje kufungulie njia pasipo na njia. Mungu ni Mungu wetu wa kanuni. Tunaelewana wapendwa? Hao wana wa Israeli walilia, walilia. Mungu akasema nimesikia kilio chenu, nimeshuka. Mungu hasikii shibe yako, anasikia kilio chako, ndio anashuka. Huyu Daniel huyu, angalia, alikuwa naomba kutwa mara tatu, kutwa mara tatu anaomba, kila siku anaomba kutwa mara tatu. Mambo yakatokea. Mambo yakatokea. Unaelewa kitu? Yeah. Naomba nikusogeze mbele kidogo tena uone. Yakobo 5:17-18. Amwangalie Elia. Elia aliomba. Aliomba mpaka mvua ikaacha kunyesha. Elia aliomba mpaka mvua ikaacha kunyesha yenyewe kwa miaka 3. Elia aliomba. Elia aliomba. Na nilikuwa siku moja mtu mmoja nishirikisha, alikuwa Alikuwa na sherehe yake, akatushirikisha tena, tukaenda church group nyumbani kwake, tukaomba tukaomba. Sasa ilikuwa ni msimu wa mvua. Sasa mchungaji, tuombe mvua isinyeshe siku hiyo. Kweli tukaomba, Bwana, omba omba omba. Alafu siku ya sherehe wingu likatanda kweli kweli. Sema Mungu, hapana, hii kitu hapana. Ndio sasa na nilikuwa na maana ilikuwa ni Jumapili mchana, na kwa tuka kwenye praise and worship. Nilitoka nje nikaenda kule nyuma kule. Nikaangalia ile wingu nikasema, Mungu, unataka kuniaibisha leo? Yaani yule mama tumemhakikishia kwamba mvua haitanyesha. Tunaelewa mapema. Halafu angalia wingu imetanda, mvua inataka inyeshe. Tukamwambia Mungu, hapana. Tenda kile ambacho ulituhakikishia kwamba mvua haitanyesha. Baada ya muda jua likawaka, mama watu wakafanya sherehe vizuri, mambo yakakaa vizuri. Unatakiwa umwamini Bwana, bila kuomba mengine hayawezekani. Mcheki Elia pale, Yakobo 5:17. Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia sawa na sisi, alikuwa na njaa, alikuwa anachoka, ndio mwenye tabia sawa na nini? Na sisi. Akifunga tumbo linaunguruma kama nawe ukifunga tumbo la hivyo hivyo, mwenye tabia sawa na sisi. Tunaelewana pendwa? Lakini anasemaje? Akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Muda wa miaka 3 na nusu mvua hainyeshi. Sijui alimkasirisha nini, mimi sielewi. Lakini miaka 3 mvua hainyeshi. Aliizuia mvua kunyesha kwenye nini? Magotini. Sio kwenye umbea, magotini. Aliingia magotini, akasugua magotini, na hakika mvua haikunyesha kwa miaka 3 na nusu. Aliomba kwa bidii. Maandiko yanasema akaomba kwa bidii. Sio akaomba mara moja, akaomba kwa bidii. Kwa kuna vitu ambavyo unatakiwa kuvizuia, vinazuilika kwa kuomba kwa bidii. Unavizuia kwa kuomba kwa bidii. Kuna vitu vingine vya kifamilia vimekukamata, kila ukijaribisha inashindikana. Unatakiwa uombe kwa bidii. Tunaelewana? Unatakiwa uombe kwa bidii mpaka uvizuie katika ulimwengu wa roho, ili visitokee katika ulimwengu wa kawaida. Na hao ni watu ambao tunawasoma kwenye maandiko, kwenye Biblia. Nataka nikuletee watu wawili tu ambao kwa kusoma vitabu vyao na wao walikuwa wanaomba pia. Kuna Bishop Yonggi Cho. Huyu Yonggi Cho, nafikiri ambao wanafuatilia wanaweza kaelewa. Huyu Yonggi Cho ni mchungaji ambaye kanisa lake mpaka sasa lina watu zaidi ya milioni 1. Tunaelewa napenda? Huyu Yonggi Cho yeye anasema ya kwamba at least kwa siku anaomba si chini ya masaa 6. Si chini ya masaa 6 anaomba. Anaomba, anakazana, anaomba. Anaomba. Na nilikuwa nilipata hiyo interest, nikasema hebu ngoja nifuatilie. Sasa kwanza alianza kanisa mwaka 58, 1958. Uone watu wanavyoomba kwa bidii. Uone watu wanavyoomba kwa bidii. Mwaka 58 alikuwa na hiyo kanisa lilianza na watu watano, yaani na familia, yeye na mke wake, watoto wake. Mwaka 80, no, mwaka 70, baada ya miaka 12 ukaanza kuwa maelfu. Baada ya miaka 22 wakafika watu 400,000. Baada ya miaka 35 kanisa likafika watu 700. Baada ya miaka 20 kanisa likafika baada ya miaka 62 sasa kanisa lina watu zaidi ya milioni 1. Lakini mafuta anayatafuta magotini, anaomba. Kwa hiyo tunataka ongezeko kwenye maisha yetu. Unataka mambo yaongezeke kwenye maisha yako, lazima ujifunze kukaa magotini na kuomba. Omba mpaka uone mambo yanaongezeka, sio mambo yanapungua. Mambo yaongezeke. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaelewana wapendwa? Yeah. Yeah. Reinhard Bonnke nafikiri tunamsikia, mmemsikia sasa hivi, sasa alishafariki. Lakini Reinhard Bonnke Alikuwa anafanya mikutano, alianza mikutano ya mitaani tu, lakini kuna mkutano mmoja leo kufanya kule Nigeria, wanasema kwamba walihudhuria watu zaidi ya milioni 6 kwenye mkutano mmoja, milioni 6. Lakini Reinhard Bonnke anasema kwamba maombi ni mafuta, maombi ni mafuta. Unataka uwe na upako, unataka uwe na anointing, unataka uwe na kibali kazini, unataka uwe na kibali kwenye biashara, unahitaji kuomba kiasi kwamba wakija wakikuangalia wanavutiwa na wewe kwenye biashara yako. Tunaelewana wapendwa? Yeah. Usikubali bidhaa zako zinageuzwa geuzwa. Ushaikuwa na mtu anakuja anaenda dukani, anachagua, anakuamrisha leta kile unaleta, leta kile unaleta, leta kile unaleta, leta kile unarunda pale, baadaye anasema kwamba aha, basi sawa, narudi na baadaye. Hebu niambie, umepata wateja 10 wa namna hiyo kwenye biashara yako? Hebu niambie. Umechoka bure, hiyo kazi inachosha bure. Tunaelewana wapendwa? Ndio saa hiyo wanakuja kuchagua, unasema Bwana Yesu, na asante kwa kuwa amekuja, asiondoke hajanichangia kwa chochote kile. Yeah. Unamwambia Bwana, fanya kitu. Mimi bidhaa yangu sio ya kugeuzwa geuzwa. Si tumeelewana wapendwa? Sio mabinti mko mahali hapa. Mabinti tupungeni mkono. Haleluya. Wewe binti unatakiwa anza kusema mimi sio wa kuchumbiwa chumbiwa na watu zaidi ya 100. Si unaelewa kuna mabinti wa namna hiyo? Yaani anakuja binti huyo anamchumbia wewe mwaka mmoja na kupenda na kupenda, mwaka wa pili, mwaka wa tatu ametia njia, hayupo tena. Anakuja mwingine we anaishia, anakuja mwingine we anaishia, anakuja mwingine we anaishia. Wewe sio wa viwango hivyo. Wewe ni mtu ambaye umeokoka kiasi kwamba Mungu anakuletea mtu sahihi. Akija kwenye maisha yako anakuwa ni mtu ambaye ni sahihi kwako. Yaani kuna wengine wameshachumbiwa mpaka wameshachoka, yaani ameshachoka kuchumbiwa. Bwana tusaidie sana. Ameshachoka kuchumbiwa. Na kuna vijana wengine mpaka wanachoka kuchumbia. Yaani yeye ni Mr. Chumbia chumbia. Ni Mr. Chumbia, anachumbia. Kila binti anayekuja kanisani lazima mchumbie. Ushakuona vijana wa namna hiyo? Ushakuona vijana wa namna hiyo? Kila binti anayekuja kanisani lazima namba ya simu anamchumbia. Namba ya simu anamchumbia. Wewe hujaitwa kuchumbia chumbia, umeitwa uchumbie wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Wewe sio wa viwango hivyo wa kuchumbia chumbia, sio wa viwango hivyo. Sio wa viwango hivyo. Kama una kijana mwambie wewe, kama una kijana tuombe, usio unachumbia chumbia tu ovyo ovyo. Yeah. Unajua kuna mwingine anachumbia hata muda wa kuoa bado. Sasa wewe unachumbia ili iweje sasa? Yaani kwa mpango wa kuoa haupo hata kichwani mwake. Ndio maana mabinti wanapenda kuambia, akija kukuchumbia muulize utanioa lini. Ukiona anarukaruka kama vile maharage, piga chini, huyo hafai, anakupotezea muda. Si unanielewa? Si mabinti unanielewa? Amekuja kukuchumbia. Unaona mwingine kabisa anakuja, nimekupenda, alafu tatizo wasichana wanajirahisi mno. Kazi yao wanaanza tu ni vidole, sawa, ikaje sawa, sawa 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 sawa, lini sasa? Lini sasa? Aseme akwambie. Tunaenda kujitambulisha kanisani lini, kwa wazazi lini? Akwambie mwezi fulani mwaka fulani, mwezi fulani mwaka fulani. Utakaje kwenye mahusiano ambayo hayana kikomo? Yaani hata ukimuuliza kwamba wewe anakuoa lini, mimi hata sijui. Mimi hata sielewi. Sasa wewe unakaje kwenye mahusiano ambayo hayana destiny? Utakaje kwenye mahusiano namna hiyo? Sio kama naongea na watu mahali hapa. Haleluya. Kwa hiyo lazima uwe unaelewa kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Kwamba unaenda wapi uelewe. Uelewe.
Hiyo ilikuwa ni hatua ya kwanza, kuomba kwa bidii. Kuomba kwa bidii. Hatua ya pili, neema ya kupokea watumishi wa Mungu aliyewatuma kukusaidia kutoka hapo ulipo. Neema ya kuwapokea watumishi wa Mungu. Haleluya. Neema ya kuwapokea watumishi wa Mungu. Neema ya kuwapokea watumishi wa Mungu waliotumwa kukutoa hapo. Niwekee Kutoka 4:27. Kutoka 4:27. Kutoka 4:27. Kutoka 4:27. Haleluya. Maandiko yanasemaje? Bwana akamwambia Haruni, nenda jangwani uonane na Musa. Naye akaenda akamkuta katika mlima wa Mungu akambusu. 28. Musa akamwambia Haruni hayo maneno yote ya Bwana ambayo alimtuma aende nayo na ishara hizo zote alizomwagiza. 29. Musa na Haruni wakaenda wakawakusanya wazee wote wa watu wa Israeli. Naomba nisikilize. Nimesema kwamba unataka kwenda viwango vingine, unataka kwenda kwenye dimension nyingine, jifunze kuwapokea watumishi waliotumwa na Mungu kwenye maisha yako. Wana wa Israeli ni kweli walimlilia Bwana, ni kweli walitoa machozi, ni kweli walilia usiku na mchana, lakini Bwana aliposhuka alipitia kwa mtumishi wa Mungu. Unanielewa hapo wapendwa? Bwana aliposhuka alipitia kwa mtumishi wake. Na ndiyo maana unataka kwenda kiwango kingine, jifunze kuwapokea watumishi wa Mungu waliotumwa kwenye maisha yako. Sisi wengine hapa tumefika hapa tulipo kwa sababu kuna watumishi wa Mungu ambao walikuja kwenye maisha yetu, tukawapokea, wakatufundisha, wakatuelekeza, wakatuonya, wakatukanya. Ndio maana tumefika hapa tulipo. Jifunze kupokea mtumishi wa Mungu aliyetumwa kwenye maisha yako. Hao wazee baada ya kukusanywa walikuwa wanaendelea kuomba, lakini Musa na Haruni wakawakusanya pamoja. Na walipowakusanya, angalia fungu linalofuata na 30. Walipowakusanya, Haruni akawaambia maneno yote Bwana aliyonena na Musa, akazifanya zile ishara mbele ya watu. 31 ndio confirmation. Watu wakaamini, na waliposikia kuwa Bwana amewaijia wana wa Israeli na ya kuwa ameyaona mateso yao, wakainamisha vichwa vyao wakasujudu mbele za Bwana. Ngoja nikwambie kitu. Walipomwomba Bwana, Bwana hakuwajibu wao moja kwa moja, alipitia kwa mtumishi wake ambaye alikuwa ni Musa, na Musa akamwambia Haruni. Kwa hiyo baada ya kuwa Mungu amewasemesha juu ya taifa la Israeli, walipoenda kuambia wale wazee na watu wote, walimpokea Musa pamoja na Haruni na kuamini kwamba Bwana ndiye ambaye amewatuma. Bwana tusaidie sana. Ndio maana nasema kwamba unataka kwenda viwango vingine, jifunze kuwapokea watumishi wanaokuja kwenye maisha yako kukupeleka hatua nyingine. Sawa wapendwa, usije ukapuuza. Yawezekana unalia sana kule, unaomba sana, lakini Mungu anaweza akasema na mtumishi wa Mungu akaja akakwambia nini unapaswa ukifanye. Sasa wewe ukisema kwamba hiki ni cha mchungaji napiga chini na ngojea cha Mungu, utangojea kweli kweli. Bwana tusaidie sana. Yeah. Kuna wengine unakuta Mungu amemfunulia juu ya mtu fulani, anasema mimi namngojea Bwana. Haina shida, mngojee Bwana. Mngojee Bwana. Haina shida. Wewe endelea tu. Mungu wewe. Mimi nishamtuma mtu. Kama hutaki kumsikiliza, umekula kwako. Kwa kuna baadhi ya watu ambao maisha yao yanapitia kwenye changamoto kweli kweli. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu hawataki kukaa chini ya watumishi wa Bwana. Hawataki kusikia kabisa mashauri ya mtumishi wa Bwana.
Wanachukulia kawaida, wanachukulia hizi. Tumaini wewe kumwambia hivi, ukijidisconnect na mafuta ambayo kwa mtumishi wa Mungu, na kama hayo mafuta yalikuwa yanakuja kwako na yale mafuta yanajidisconnect kwako, unabaki hauna ule mwendelezo wa yale mafuta. Hawa wana wa Israeli walipojibiwa maombi yao, ilibidi Mungu amtume mwanadamu, mtumishi wake Musa. Na unajua kwamba mpaka Musa anakubali kulikuwa na vita. Musa hakubali kivyepesi. Musa alikuwa amegoma, mimi Mungu siendi na kigumizi. Musa alikuwa amekataa. Kwa Mungu alifanya bidii ya kumshawishi Musa aweze kukubali wito wa kwenda kuwakomboa wana wa Israeli. Sasa yule mtumishi amekubali, alafu ukasema sisi Bwana tunamsubiri Bwana, hatutaki. Wewe ni Musa, wewe ni mwanadamu. Tena wewe Musa ulikuwa kwa Farao, ulikuwa kwa adui yetu kabisa wewe. Inawezekana ni kiki, unataka utupeleke kule moja kwa moja. Hatukubali. Lakini wale watu walikubali kumpokea Musa kwa mikono miwili. Bwana Yesu atusaidie sana. Jifunze kumpokea kuhani wa Bwana kwa mikono miwili. Utaona badiliko kwenye maisha yako. Utaona Mungu atakavyokusaidia kwenye maisha yako. Sasa kuna baadhi ya wengine wanawachenga, hata mchungaji wake wanamchenga. Tunaelewa bwana? Unampigia simu, hii hapa simu. Unampigia simu, ende tena naiangalia mchungaji Aloyce. Niwekee Yeremia 3:15. Yeremia 3:15. Kuna mwingine anaona meseji ya mchungaji wake, hawezi akasema amina au ndio nimeiona. Anaangalia meseji inaingia pale pa, anaiangalia, nimeshaiona, atajua mwenyewe huko. Hasemi amina, hajibu chochote, hasemi chochote, anakausha kimya. Mwambie mwenzako usikaushe kimya. Ni mtumishi wa Bwana ametumwa kwako. Tunaelewa wapendwa? Mimi kama mchungaji nimetumwa kwenu kuwafundisha kila ambacho Bwana anataka mkipate. Usiponiheshimu, usipofuata cha kufundisha, kuna mahali hauwezi ukaenda. Anasemaje? Ni Mungu mwenyewe anasema, nami nitawapa ninyi wachungaji. Nitawapa ninyi wachungaji. Mungu ndiye anayetoa wachungaji. Ngoja nikwambie kitu, wengine kukubali kuitika haikuwa kazi nyepesi. Haikuwa kazi. Wengine kuna vitu ambavyo tuliviacha kwa ajili ya wito. Tuliamua kuacha kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Kwa unaponichukulia kawaida, unamchukulia Mungu aliyenituma kawaida. Tunaelewa wapendwa? Yeah. Unakuta mtu mwingine tu anaandika mchungaji hai. Mchungaji hai. Na unajiuliza sasa sisi nimjibuje huyu? Na unajiuliza sasa sisi nimjibuje huyu? Can you imagine? Au mwingine anakuwekea kadole gumba tu. Yeah. Unajiuliza mimi leo hii mimi nimepita mikononi mwa wachungaji watatu. Mmoja ameshatangulia mbele za haki. Leo hii mchungaji Omoso hawezi akaandika message, akaniandikia message, alafu niende nikamjibu hivi, au Dr. Zakayo Nzogere aniandikie message alafu ni hivi, mchungaji wangu, my pastor, au nimwambie mchungaji Omoso hi, mchungaji Zakayo Nzogere hi, mchungaji wangu aliyeniwekea mafuta ya kuwa mchungaji, anayeniombea, my pastor, au niokote message yake nikaushie. Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea. Kwanza nikiona na amenipigia tu, awe ni Dr. Zakayo Nzogere au ni mchungaji Omoso, nikiona amenipigia najiuliza maswali na Hivi nina kwanza najua nimekosea wapi kwanza. Tunaelewana? Naipokea simu kwa moyo wa unyenyekevu, kwa moyo wa unyenyekevu, nanyenyekea. Kwa nini? That is my pastor, au ni wachungaji wangu. Si unanielewa wapendwa? Ndio maana nasema jifunze, jifunze, jifunze. Unataka kwenda viwango vingi. Ndio maana kuna wakati umefika, baadhi ya washirika wamewazoelea wachungaji kama kawaida, as usual. Anaweza kupa mpaka gonga hapa pastor, hebu nipe tano kwanza hapa. You are pastor. Anayelilia magotini. Mwambie mwenzako, unajibu message za mchungaji kweli wewe? Au unaziangalia tu kimya kimya? Bwana tusaidie sana. Sisi tunaelewa wapo ambao hawajibu chochote kile. Lakini kuna mtu mwingine anaangalia sema mchungaji. Angalia, nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na kwa watakaowalisha. Wachungaji kazi yao ni kukulisha wewe neno la Mungu, na si kukulisha tu kwa maarifa na kwa ufahamu. Inanichukua muda kuliandaa neno. Inatakiwa Ijumaa niandae neno, Jumapili niandae neno, niingie magotini niombe. Wakati mwingine wanaomba na kila mmoja mmoja, wakati mwingine wanakuja nalala hapa madhabahuni, ninagaragara hapa. Ndio maana Mungu, nitawapeni wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na kwa ufahamu. Haleluya, haleluya. Sio kazi nyepesi eti. Sio kazi nyepesi. Oh. Kwa jifunze kumpokea mchungaji. Jifunze kumpokea kuhani aliyetumwa kwenye maisha yako. Aliyetumwa kwenye maisha yako. Jifunze kumheshimu. Kuna baraka zake hapo. Mimi nimeziona baraka, nimeziona baraka. I'm very humble. Watu ambao tunakaa nao karibu wanaelewa. Dr. Zakayo anapokuwa anakuja hapa Mwanza, ratiba zangu zote nasitisha. Zote. That is my pastor. Na hiyo ni mashahidi wamefika mpaka hapa. Pastor Omoso amefika mpaka hapa. Si mnaelewa pendo? Lakini kwa sababu unaponyenyekea unazidi kupokea mafuta yanayotoka mbinguni kupitia wao. Jamani, na mimi nina wachungaji, nina mchungaji anayenichunga, sijichungi mimi. Sasa wewe ukifika mahali ukasema kwamba mchungaji ni kitu gani bwana, mimi najichunga bwana, hakuna hata kondoo ambaye hana mchungaji. Huyu atapotea. Huyu atapotelea, atararuliwa huko. Imekuwa ngumu kidogo, lakini lazima isemwe tu kwa sababu ni nini? Unakuta mwingine anakuijia tu kama mchungaji, anakujia kama kamsela fulani hivi, pastor. Unajua, unaangalia, unasema hivi huyu anaelewa anachokifanya? Anaelewa anachokifanya? Mungu atupe neema katika jina la Yesu. Nifungulie, tumalizie hapo, nifungulie Wafalme wa Pili 17:8-16. Wafalme wa Kwanza 17:8-16. Ni mwanamke ambaye alimpokea Eliya, mwanamke wa Sarepta aliyempokea Eliya. Wafalme wa Kwanza 17:8 hadi 16. Oh, haleluya. Tumalizie hapo kwa siku ya leo. Wafalme wa Kwanza 17. Neno la Bwana likamwijia kusema, Ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Mwanamke gani? Mwanamke tajiri? Mwanamke mjane. Mwanamke mjane. Mungu anamwambia Elia, nenda pale, nenda kwa huyo mwanamke, ni mjane, ila atakulisha. Angalia mambo ya Mungu yalivyo. Angalia mambo ya Mungu yalivyo. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Mwanamke mjane hana hata gesi, hana hata mkaa, ameenda kuchanja kuni, ameenda kutafuta kuni ili apikie. Tunaelewana pendwa? Mwanamke hakuwa na chochote. Angalia, angalia nguvu ya kumpokea nani? Kuhani wa Bwana. Unapompokea mtumishi wa Mungu, unapompokea mtumishi wa Mungu. Angalia, basi akaondoka. 11. Na tuko pale. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Alimwomba maji kwanza, akasema nipe na kipande cha mkate mkononi mwako. Ulikuwa ni mtihani mkubwa sana. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili, sio kuni nyingi, kuni mbili, ili niingie nijipikie mwenyewe na mwanangu tule, kisha tufe. Hakuwa na chochote. Tule na baada ya kula tufe. Kwa maana nyingine, hatuna mategemeo tena, hatuna muujiza mwingine tena, hatuna matarajio mengine tena. Angalia alichokuja ukisema hapa. Elia akamwambia, usiogope. Haleluya. Usiogope, nenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujitengenezee na mwanao. Hii ishawahi kutupata. Tunaelewana pendo? Hii kitu iliwahi kutupata mimi na mama. Kuna mtu mmoja alituletea vitu. Sasa tukajiuliza, huyu mtu tungetakiwa sisi ndo tumsaidie. Sisi tunaelewana? Tungetakiwa sisi ndo tumsaidie. Mpaka tuliogopa. Unaona mpaka machozi yanatiririka. Unajiuliza, Mungu, huyu mama anataka nini? Anataka nini huyu mama? Ngoja nikwambie kitu. Unapokuwa umepeleka au umefanya kitu kwa kuhani, ni kama vile umempa ajenda ya kuomba ujue. Yaani unabaki unajiuliza maswali mengi kwamba unajua mpaka ile motive ya mtu kwenda kufanya, unabaki unajiuliza kwenye ufahamu, hivi anataka nini? Anataka jambo gani lifanyike kwenye maisha yake? Unajua siku hiyo tulimlilia Bwana, tulilia mno. Tulilia mno. Bwana Yesu atusaidie sana. Ashukuriwe Mungu kwamba Mungu alikuja kufanya mpaka akabaka na shuhuda tukabaki tunashangaa. Basi yaani mngekataa tusinge, yaani nisingejisikia vizuri. Nisingejisikia vizuri. Sasa kumbe maelekezo mengine nikaja kugundua kwamba unakuta ni Mungu amemwelekeza direct. Mwanamke huyu wa Sarepta huyu alivyoongea hivyo, angalia Elia akamwambia usiogope, nenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukanilete, kisha ujitengenezee na mwanao. Muujiza unaanza kuja. Ona kilichokuja kutokea. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Muujiza wake ilikuwa ni kutoa mafuta kidogo na huo mkate kidogo, ndio ulikuwa ni muujiza wake. Na huyo mwanamke kwa kuwa alikuwa ni mtiifu, alitii, akasemaje? Angalia, basi akaenda akafanya kama alivyosema Elia, na yeye mwenyewe na Elia na nyumba yake wakala.
Siku nyingi. Alisema natengeneza hii, tukishakula tunakufa. Lakini kumbe ulikuwa ni mwanzo wa wao kusonga mbele. Kipi kilitokea hapo? Kipi kilitokea? Lile pipa la unga halikupunguka wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawa sawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Eliya. Huyu mwanamke wa Sarepta alikuwa amebakiwa na kidogo, lakini kwa kuwa alimpokea kuhani wa Bwana, unaona kwamba mambo yake yalibadilika, maisha yake yalibadilika. Hakuna aliyempokea kuhani wa Bwana akabaki kama kawaida. Haijawahi kutokea, haijawahi kutokea. Lazima kuna namna Mungu anafanya, lazima kuna namna Mungu anatenda. Na ndiyo maana unataka kwenda hatua nyingine. Huyu mwanamke alienda viwango vingine baada ya kumpokea mtumishi wa Mungu, baada ya kumpokea kuhani wa Bwana, na alipewa taski ya kumlisha kuhani wa Bwana. Kuna mtu mmoja alikuwa anaenda kujaza gesi mtungi mkubwa kwa mchungaji wake, alikuwa anajaza, alijaza sio miaka miwili ile kitu kama hicho. Lakini baada ya na yaani unajua mtu anapokuwa anafanya sio akiwa anamwambia Mungu enyewe, vitu vingine ni vya siri ya Mungu mwenyewe. Baada ya muda, yule ndugu unavyozungumza leo hii yuko Qatar. Tunaelewa pendo. Alikuja akapata mlango huko huko ambako si mafuta na gesi huko huko. Mungu akampa kazi huko huko. Lakini angalia alikotokea. Sasa siku anamshuhudia mchungaji, ni mchungaji akabaki anashangaa. Alibaki anashangaa sana. Ndio maana nasema hakuna aliyepokea mtumishi wa Mungu aisee akabaki kama alivyo. Haijawahi kutokea. Lazima kuna kitu ambacho Mungu anakifanya. Lazima kuna kitu ambacho Mungu anakitenda. Na ndio maana tunamwona Eliya alipojiungamanisha na yule mwanamke wa Sarepta. Tunaona mwanamke wa Sarepta maisha yake yalibadilika. Kuanzia hapo akaanza kuona maisha yakibadilika. Mungu akupe neema ya kuwashika watumishi wa Mungu katika jina la Yesu.